Watu wawili wakazi wa wilaya Ileje mkoani Songwe wanadaiwa kujinyonga hadi kufa kwa sababu za kukosa mahari ya kuoa. Hayo yamethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Teopista Mallya. Ametoa taarifa hiyo katika ibada ya Jumapili wakati akitoa elimu ya kupambana na vitendo vya ukatili katika kanisa la TAG Bonde la Baraka lililopo mjini Tunduma mkoani Songwe. Licha ya jeshi hilo kubainisha kupungua kwa vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto kutokana na elimu inayotolewa makanisani, Kamanda Mallya amemtaja mmoja kati ya wawili waliojifanyia ukatili wa kujinyonga hadi kufa kuwa amefahamika kwa jina la Godmus Malilongwe mwenye umri wa miaka 51 wa Shilanga, kata ya Ngulilo, wilayani Ileje. Alijinyonga kwa kukosa mahari za kumlipia mtoto wake wa kiume aliyekuwa anatarajia kuoa mwanamke katika siku za hivi karibuni.
Lilitokea wilayani Ileje. Yametokea matukio mawili. Moja ni kijana amejinyonga kwa sababu alikosa mahari ya kulipa ili aoe. Lakini pia kuna baba naye amejinyonga kwa sababu alikosa fedha kwa ajili ya kutoa mahari ya kijana wake. Mimi naona haya mambo sio mazuri kwa sababu mahari sio lazima. Kama watu wamependana wanaweza wakaoana alafu baadaye wakaja wakalipa mahari, kwa sababu Waswahili wanasema mahari huwa haiishi. Kwa hiyo nafikiri hilo nalo ni tatizo, inapelekea watu wanajiua kwa kukosa hizo fedha za kulipa.
Aidha, Kamanda Mallya ameiasa jamii kujiepusha na vitendo vya rushwa vinavyopelekea kukosekana kwa haki pindi makosa yanapofanyika.
Nikiwauliza hapa ni watu gani wanakula sana rushwa, mtasema polisi. Polisi? Anayetoa na anayepokea wote wanafanya dhambi, na wanayewapa polisi rushwa ni ninyi. Kwa hiyo mkitaka polisi wasipokee rushwa, usitoe. Rushwa ni adui wa haki. Unapotoa rushwa, kuna haki ya mtu unaiminya. Kuna haki ambayo sio ya kwako, unataka upewe, na ni dhambi. Kwa hiyo ni waasi, watu wa Bonde la Baraka, muache kutoa rushwa. Huduma za polisi ni bure.
Kwa upande wao, waumini wa kanisa hilo wamelishutumu jeshi la polisi kwa kuwatengenezea mazingira ya rushwa pindi wanapofikwa na madhira na kumuomba Kamanda Mallya kuwapa ushirikiano wanaporipoti vitendo vya rushwa katika ofisi yake.
Hatutakiwi kutoa rushwa. Na ukweli kabisa, ndani ya taasisi za dini makanisani, washirika hawa unaowaona wameaswa sana kutokutoa rushwa na wanakatazwa sana, na maneno haya uliyoyazungumza hapa umewafariji sana. Na niseme tu kwamba hakuna mtu anayependa kutoa rushwa. Bango limeandikwa juu, usitoe rushwa, chini aliyoko anataka rushwa. Afande RPC, tuombe kwenye vikao vyako vya ulinzi na usalama, utuombee jeshi letu la polisi. Tunapowaombea wafanye kazi vizuri, na wao tukija huko wajue tumefundishwa kutokutoa rushwa, tusiombwe rushwa. Naomba utuombee sana, hatupendi kutoa rushwa, kwa sababu usipotoa si utakwenda gerezani. Sasa kwa unalazimika kutoa. Na bahati nzuri mimi nimekaa gerezani afande RPC. Kwa unajua kuna kesi ziko kule, unakuta mtu hakustahili kuwa kule, lakini unaona tu mazingira haya yalikuwa ya maarifa yamemfanya awe kule. Kwa hivi vitu mkishakaa kwenye vikao vyenu vya ulinzi na usalama, tunawaombea Mungu awasaidie, mtusaidie ili tuwe na Tanzania nzuri, pawe mahala salama.
Mambo haya kwa sababu nimeyapigia kelele muda mrefu, miaka 43 napiga kelele hapa, ndugu afande, kwa habari kama hizi, na ndicho kilichonileta hapa.
Nikiripoti kutoka katika malango haya ya kanisa la TAG Bonde la Baraka mjini Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota.
Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.